Tunamshukuru Mola wetu kwa neema hiyo, na tutazidi kumwomba tuthibitishe kwenye Uislamu huu sahihi mpaka hapo tutakapoondoka dunia. Allahumma amin. Sala na amani kutoka kwake zimiminikie wa mwisho wa manabii, mwalimu wa umma, yule aliyotumwa na Mungu aje atuwe kiigizo. Miaka ile anatumwa na Allah kama mtume, anawakuta ndugu zake Waarabu Maka hawana umoja, hawana mshikamano, hawana mapenzi, vita za kijinga nyingi, ubaguzi umevuka mipaka. Mtu mweusi kama mimi na wewe walikuwa hawana thamani. Akaupewa Uislamu mtume kwa tabia yake nzuri njema na kwa mafunzo mazuri ya Uislamu alivyowapanga Allah, akafikia mtume kuondoka dunia, ili hali wale waliokuwa maadui jana na juzi wote wamekuwa ni kitu kimoja na wamekuwa ni wandugu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake ya busara ya hekima alisema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dunia na viliomo anampa na kumzawadia yeyote katika waja wake, lakini Uislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala hampi kila mtu, lakini Allah anampa yule ambaye yeye Allah amempenda. Ni imani yangu ya kwamba sote tuko hapa kama Waislamu, mahajati na mahaji na mashekhe wenzangu, hakuna yeyote aliyefanya juhudi ili awe Muislamu, lakini alipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuchagua na kutupa neema hiyo. Ndugu zangu, aya alizosoma Sheikh Mashaka kwa kweli, kwa wale wenye kusikia na kuelewa tafsiri, Mungu atujalie winje wetu ufanane na undani wetu. Haya maneno nitayasema kila siku na ndio usia wangu mkubwa. Kama mlivyokaa, kama tulivyokaa, tukitambua vyema ya kwamba nguvu yetu sisi Waislamu ni katika umoja wetu na mshikamano wetu, tukashikamana, tukavumiliana katika yale ambayo tutakhtilafiana kunako fikra na muono, lakini tukavumiliana tukiwa pamoja, tutayafanya mengi makubwa. Kuna hikma ndani yake ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuiweka hija. Namwomba Mwenyezi Mungu awapokelee mahujaji wote hija yao. Kule Maka waliojaliwa kwenda waliona au walifundishwa wakaelewa, madhehebu yote yalikuwepo, madhehebu yote katika Uislamu yalikuwepo. Kuna hikma ndani yake. Hata kama muono wenu na fikra yenu ni tofauti, lakini maadama nyote ni Waislamu, Mola wenu ni mmoja Allah, na kibla chenu nyote ni kimoja Al-Kaabatul Musharrafa, na mtume wenu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mmoja kwenu. Lazima iwepo siku moja katika mwaka ambayo kila sehemu ya ardhi kwa uchache itakuwa na wawakilishi au mwakilishi kwenye ardhi ile tukufu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuchagueni nyinyi kwenda kuiwakilisha nchi ya Burundi, na alhamdulillah akakurejesheni mkiwa mko salama. Ni neema iliyokuwa kubwa. Mwenyezi Mungu akupokeleeni kwa mara nyingine haji yenu. Usia wangu kwa leo, maana muda naona hauruhusu niongee mengi, nasubutu kusema kwa kuwa Uislamu ni dini iliyokamilika na mipangilio ya Uislamu imekamilika, tujitahidi sisi Waislamu tuuvae Uislamu, tuwe watu waliokamilika kwa pasenti nyingi, ingawa ukamilifu wa 100% ni wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Binti Bilali wana mengi wanayafanya, kama jinsi kuna makundi mengi ya kina mama yana mengi yanayofanya. Mwenyezi Mungu awalipe wote sawa na nia zao nzuri kunako jamii ya Kiislamu. Kilichobaki ni nini? Ni wanamume pia na sisi tujipange, tujue tutafanya nini. Wanamume tujipange, tujue tutafanya nini. Kuongoza hija, kutoa mawaidha msikitini, kutoa hutuba katika misikiti ni moja katika kazi za dawa tunazozifanya, lakini tunatakiwa pia tufanye na kazi za maendeleo kwa pamoja kama wanavyofanya kina mama. Hakuna ajabu kwa kuwa mmetutangulia kwa hilo, nyinyi ndio mama zetu, mmetuzaa. Ni lazima tulikubali hilo, kwa sababu kama tumesimama mnavyotuona ni kwa sababu nyuma yetu pia wako mama zetu na wako wake zetu ambao waliotushika vizuri. Mithali ya Kiarabu inayosema kwamba waraa kullu azizin aziza, kila utakapomwona mwanamume amesimama vizuri ni kwamba nyuma yake kuna mwanamke ambaye amemshika vizuri. Kwa hiyo nyinyi kututangulia katika hilo tunakupongezeni, lakini tutakuombeni kitu kimoja. Hiki nitakisema kila siku. Vikundi vyote, Hajati, nitaomba unisikilize kwa makini. Vikundi vyote vya kina mama tutakuombeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mjifunze muweze kuwa na kundi moja na ambalo litawaunganisheni nyote, mkusanyikie hemo nyinyi wote, kwa sababu hilo lipo katika mipangilio ambayo iko katika katiba inayoandaliwa. Kesho msiji mkalaumu kama mnavyokuwa mnalaumu kila siku, maana lawama zimekuwa nyingi. Mbona kunako mikutano ya hadhara ya Kiislamu na hasa kunako uchaguzi tofauti, kuna wakati mnasema kwamba linaitwa ni kundi moja. Inawezekana ikawa ni kweli au sio kweli. Tunalikosoa vipi? Kina mama mnatakiwa muwe na kundi limoja ambalo nyote mnakusanyikia emo, hata kama mtabakia na makundi yenu haya mliyokuwa nayo, lakini juu pawe kundi limoja ambalo nyote mnakusanyikia emo, kama tulivyokuwa hata mashekhe ni maimamu wa misikiti tofauti, bila shaka ni makhatibu wa misikiti tofauti, lakini kunako baraza la mashekhe ni imani yangu kama wote wanaelewa kwamba linawakilisha wote, na nyinyi mnatakiwa muwe na kundi moja ambalo linawakilisha nyinyi wote. Mtachaguana vipi? Hiyo ni kazi yenu, ni shughuli yenu, na kuombeni kwa ajili ya Allah mfanye kitu kama hicho, kwa sababu al-ittihadu quwwa ya jamaa, umoja ni nguvu bila shaka. Hizi nguvu zenu mkiziweka pamoja na kina baba wakaziweka pamoja, tutafanya mengi makubwa ndani ya hii nchi. Na yasema hayo kwa sababu nina matumaini makubwa makubwa, sawa na ujumbe aliotupa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri siku ile tulijaliwa kuonana na kama uongozi wa dini. Mungu atulindie rais wetu. Alituonyesha kama ana imani kubwa sana na Waislamu ndani ya nchi, na akatuambia anawaamini Waislamu na anaamini kwamba mkishikamana mkawa naye pamoja, mengi miongoni mwa yale yanaisibu nchi yanaweza yakapata suluhu. Kumbe tusimwangushi pia rais kwa sababu ana hiyo haki kwetu. Shikamaneni, tushikamane, alafu mengi zaidi tutafikishiana kupitia mashehe zenu na maimamu, ili wakufikishieni mpango mzima wa nchi tuweze kuufikia kama gisi nchi inavyotaka. Mwaka 2030 asipatikaniki mtu ambaye mfukoni hana kitu na mdomo haujala, na mwaka 2040 kuendelea nchi ya Burundi katika nchi zitapiga hatua. Nina imani kwa dua tunazoziomba na ibada tunazozifanya kama Waislamu, tukiyatekeleza hayo na tunamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atatutendea hayo. La mwisho kabisa, nitakuombeni kama ninavyopenda kuomba mara nyingi katika dua zote, mtaendelea kuwa mnaomba kila mmoja kivyake. Mkumbuke sana kuwa mnaombea Umoja na mshikamano kati ya viongozi wetu wa dini na wa siasa. Pakiwa umoja na pakiwa mshikamano, bila shaka amani itadumu na maendeleo yatakuja. Kwa kumalizia, nitawaomba tuwe na subira katika yale ambayo yataonekana ni mapungufu, ili insha Allah wale waliotuita waweze kuhisi ya kwamba walioyaandaa kwa pasenti kubwa yametekelezeka kama walivyotarajia. Mwenyezi Mungu akubarikini, Mwenyezi Mungu atubariki sote, Mwenyezi Mungu atulindie Uislamu wetu sote, atupe mwisho utakaokuwa mwema, atuthibitishe kwenye haki mpaka atakapoondoka dunia, na atujalie tupate baraka za wazazi wetu, na atuongozee watoto wetu, na atujalie tuweze kuwa viburudisho kwenye macho ya wazazi wetu. Allahumma amin, amin, amin.